بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Aqida at-Tauhid العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia الباب السادس البدع، الفصل الرابع في بيان نماذج من البدع المعاصرة. Na leo بإذن الله تعالى tutaanza na موضوع ambayo pia iko chini ya الفصل الرابع البدع في مجال العبادات والتقرب إلى الله. Bid'a katika majali ya ibada na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala البدع التي أحدثت في مجال العبادات في هذا الزمان كثيرة. Bid'a zilizozuliwa katika ibada katika zama hizi tunazoishi ni nyingi sana. والأصل في العبادات أو التوقيف, na asli katika ibada ni at-tawqif, wa mtu hafai kufanya ibada yoyote mpaka apate dalili. Fala yushra'u shay'un minha illa bidalili, haifai ibada yoyote kuifanya isipokuwa kwa dalili. Ikikosekana dalili, basi ibada kama ile itakuwa ni bid'a. Wama lam yadulla alayhi dalilun fahuwa bid'a, kwa ibada ambayo haina dalili itakuwa ni uzushi. لقوله صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kufanya amali ambaye haiko katika jambo letu hili, si katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun, tarejeshewa mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na amali hiyo ambayo haifuati mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. والعبادات التي تمارس الآن ولا دليل عليها كثيرة جدا. Ibada ambazo leo watu kuzifanya ambazo hazina dalili ni nyingi sana. Lakini hapa Al-Allama Al-Fawzan atataja mifano baadhi ya mambo ya bid'a, na bid'a zatofautiana katika wingi wake na uchache wake kutoka sehemu moja hadi nyingine. Maana kuna sehemu ambazo kidogo kuna afadhali kwa sababu ya kuwepo kwa wanaovyuoni na wanafunzi wanaofundisha watu ilmu ya dini, kidogo zile bid'a zikapungua. Na kuna sehemu ambazo wameenea zaidi watu wa bid'a, zile bid'a zikawa ni nyingi zaidi. Hata hapa kwetu pia kuna baadhi ya miji ambayo imeenea zaidi bid'a kuliko mingine, na miji ambayo sunna imedhihiri zile bid'a nyingi zikajificha. Kama kwa mfano, tukiwa wazi, huwezi fananisha bid'a zilizoko Mombasa na Malindi. Malindi watu wengi wamevama katika bid'a, Vibaya sana kiasi cha kuwa waweza kutafuta sunna kwa tochi usiipate. Na wakiambiwa watu wa bid'a kuwa haya mambo mnayoyafanya hayafai, wakafanya na inad. Na hili utalifahamu ukienda kuzika. Sasa ndio maana huwa waazirika watu wengine wanaotoka miji kama hii, akienda kwa mfano mji mwingine ambao mambo aliyoyazua hayajulikani, akawa ajaribu kuyafanya pale, watu wakashtuka, haya mambo gani huyu aja nayo? Kwa mfano mtu atoka Malindi aje Mombasa, watu waenda kuzika, Allahu Akbar, Allahu, watu washtuka, shakuwa Idi leo. Kumbe kuna mtu Juwaihil hafahamu kuwa hilo lajulikana hapo kuwa halifai, akaingia ndani ya kaburi akaanza kuadhini Allahu Akbar, Allahu Akbar, adhini ndani ya kaburi, sije ukakimu maiti zikasimama. Sasa mambo kama haya yajaje? Sasa ukimwambia mtu jambo kama hili halifai, yukasirika. Wapinga adhana bwana. Hatupingi adhana, kila kitu kina mahali pake katika sunna. Huu ni mfano, sio kwa kushambulia watu wa mji fulani, maanake nimeona zaidi mimi. Na Mombasa wana yao, Mombasa wana yao. Huwaambii kitu makhurafi katika kupiga kitwari. Makhurafi hapa Mombasa, ukienda katika zefe kwa kutizama kwa ibra, utakuta kuwa hapa kwetu, kwa kuwa watu wapenda sana anasa na miziki miziki, wakatia katika ukhurafi pia. Ndio ukaona kuchezwa mabreak dance, kuchezwa reggae, kuchezwa vituko vituko katika sehemu za nini, za mazefe yao. Na kila ukienda miji wana aina mbalimbali za bid'a za kwao, kila mji na yake. Na kila sunna zikienea na hizi bid'a zazidi kujificha, kwa sababu sunna ikienea katika sehemu, bid'a huonekana ni kitu hakijuzu tu moja kwa moja. Hata awam pia huona sasa hii imezidi, hiyo tuacheni hapo, zikawachwa zile bid'a. Kwa sehemu za tofautiana katika uzushi wanaozua watu katika dini. Kwa mfano ukhurafi ambao uko Kenya si sawa na ukhurafi ambao uko Sudan. Sudan ule ukhurafi uko pale umepita mipaka kiasi cha kuwa mpaka mmoja katika Sheikh at-Turuq as-Sufiyya, katika mashaikh at-Turuq as-Sufiyya, afikia kusema ana lil arshi baniha, mimi ndio niliyumba arshi ya Allah, mimi ndio nilimuumbia Allah. Na watu wakamchukulia ni mkweli. Na haya zungumza katika mashairi, diwani yake ya mashairi hajisifu naye. Na mengi na mengi ya kufur wayazungumza. Kuna mmoja asema kuwa ukimwomba Allah mvua hakupi, lakini wali ukimwomba mvua hakunyimi, atakupa, utapata mvua. Kwa hiyo muombe wali, msishtuke. Wallahi haya maneno nayazungumza yana ushahidi yote, na wayazungumza wazi wazi. Lakini hawezi khurafi wa Mombasa kusema hivyo subutu, kama wenzake wenyewe hawampigi bakora. Kwani tamba sasa hapa wewe umepita mipaka. Kwa nini? Kwa sababu pengine labda watu wakasikia sunna vile inavyozungumzwa na nini, akaona kweli hili itakuwa ni makosa mtu kulisema. Kwa hiyo watu watafautiana katika sehemu moja na nyingine. Sheikh Al-Fauzan akitaja aina za bid'a, mfano minha aljahru binniyati lis-salah, kudhihirisha kutamkania katika swala, bi an yaqula nawaitu an usalli lillahi kadha wa kadha, nanuia kuswali kwa ajili ya Allah jambo kadha wa kadha. Wa hadha bid'a, huu ni uzushi. Sheikh Ibn Uthaymeen aeleza kuhusu mmoja katika awamu, alikuwa haram Makka, mwenzake ubavuni asema nawaitu usalli salatu kadha kama kadha kadha rakaat Lillahi ta'ala ma'muman. Kumbe la mkera yeye yule yuko bavuni mwake la mkera yeye, atakuanza swala huyu bwana yuwataje kwa sauti ile nia. Ile bwana atakusema Allahu akbar, akamwambia stana stana, nasiti tarikh, usahau tarehe, hujataja tarehe, taja na tarehe pia itakuwa vizuri zaidi. Na leo tarehe ngapi leo? Tarehe kadha wa kadha, alafu ndio uswali. Sababu haya mambo hayako, waudhi wenzako mwanzo. Na waitu usalli, alafu watu kama hawa ndio mara nyingi waswasa wa shetani wapata. Aslan hakuna suala la kutamkania, li'annahu laysa min sunnati an-nabi sallallahu alayhi wasallam, si katika sunna ya Mtume sallam. ولأن الله تعالى يقول قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. Allah hahitaji wewe umjuze kilichoko ndani ya moyo wako. Allah yuwajua vilivyomo mbinguni na ardhini. Allah ni mjuzi wa kila kitu. Haihitaji wewe umwambie nawaitu usalli laka, hii nanuia kuswali kwa ajili yako ya Allah. La, Allah yuwajua kilichoko ndani ya moyo wako. والنية محلها القلب فهي عمل قلبي لا عمل لساني. Nia ni amal ya moyo, si amali ya ulimi, hata uilete kuitamka katika ulimi. Na kama nilivyotaja, mara nyingi waswasa wa shetani wawaingia watu wanaofanya bid'a kama hii. Nawaitu usalli fardha salat, ataja swala nyingine sasa, yuko asr ataja dhuhra. Sasa akiwa sema Allah, shetani amwambia we umetaja nini? Wajua umetaja dhuhuri na sasa ni alasiri. Nawaitu usalli fardha salat al-asr lillahi ta'ala. Allah ukusema ma'muman. Kweli yeye na shetani wake ma'muman nasawa. Nawaitu usalli fardha salat, ama hamjaona. Kisha bado akimaliza ile nia sasa shaitamka, anza Allahu akbar, shetani anamwambia ile hamza ya akbar kuitaja vizuri. Wallahi alazim, hamjaona? Mimi nishaona mtu mpaka mwisho swala yatolewa salamu. Wallahi alazim, ana shuft biaini, afanya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mpaka yule imamu asema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, ndio Allahu akbar ndio inaingia ati. Amekutezea kweli kweli wewe shetani wewe. Amekuchezea mpaka kufikisha huko mwisho. Wewe waona ni mpira wafunga mabao. Hii ni ibada ya akhi. Atu mwisho ndio inkubali. Hadha min tala'ub ash-shaytan bi ahli al-bid'ah. Angalia namna gani shetani anavyowachezea ahli bid'ah. Na hii atokamana nini? Na ule uzushi aliouzua huko. Yani yule shetani wamzunguka mwambia ba hukuitaja vizuri, hamza hukuitaja vizuri, angalia ra hukuitamka huko mwisho, akbar lazima uitoe vizuri, ile kafu umeitaja kama qaf, kweli nina sasa yeye warejelea tu, arejelea tu, arejelea tu, swala bado haijakamilika mpaka mwisho. Imamu akitoa salamu ile shetani ajua mimi hapa nimepata lile lengo nalolitaka, nishamalizana naye, amwacha, ndio Allahu akbar, ndio eti pale ndio ameipata. Yote yatokamana na hizi bid'a. Bid'a kitu kibaya sana. Kwa hiyo hakuna jambo la kutamkania katika swala wala katika somo. Hausemi nawaitu sawma ghadin an adala, ukiwa wajua kuwafunga kesho, hiyo nia tosha. Na sasa hii imewapelekea watu Ramadhani, watu wengine wakiona kuwa hakufanyiwa manuizi usiku, basi somo yake mchana haikusihi. Lazima shekhe amfanye tena. Kuna mahali sehemu za mbalimbali lazima shekhe ndio afanyie watu manuizi. Watu wakimaliza salatu al-isha, nafikiri wajua watu, nawaitu sawma ghadin sawma an ada min yawmin min shahru ramadan hadhihi sana fardan alayya lillahi ta'ala, kisha alhamdulillahi rabbil alamin. Waimbe sasa, asikia raha, sema sasa nia ishaingia, sasa kesho somo itasihi. Akikosa hii anashaka na somo yake. Na hii imezaa bid'a mpya karibuni imetoka pia katika kufuturu mpaka wafuturishwe. Mwajua kama msikiti mwingine imeanza hivyo hapa Mombasa, imeanza Allahumma Allahumma laka sumtu, na ikusihi mwanzo, laka sumtu wa ala rizqika hawari aftar, hakuleni kama watoto wa nasari vile, alafu wakariri kisha wala, na watu wafanye bid'a hizi mkikatazwa, so bid'a za mlemaza mtu kiakili. Wallahi bid'a za kufanya ulemae akili yako huwa haifunguki. Sunna za kufanya uwe mwazi katika ilmu yako, wafunguka. Bid'a za kufanya ubakie katika kujifunga tu. Sallallahu alaihi wasallam. قال ومنها الذكر الجماعي بعد الصلاة، لأن المشروع أن كل شخص يقول الذكر الوارد منفردا. Kufanya dhikr kwa pamoja pamoja baada ya swala, kwa sababu sunna ni kuwa kila mmoja afanye dhikri iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallam peke yake. Wao wakazua wakafanya dhikr jamai kwa pamoja, waleta zile adhkar, msikiti mzima wafanya kwa pamoja, na hili halikuthubutu kwa Mtume sallam wala masahaba kufanya hivyo. Sitaki nilizungumzie kwa kirefu, hatutotoka hapa, maana hili lafahamika. Makhurafi wa katika msikiti yao mpaka leo wafanya, na wengine wafanya inadan. Wale ambao wamepitwa na rakaa moja ama mbili ama amekosa baadhi ya rakaa nyuma ya imamu, basi swala yake hawezi kufahamu yosoma nini kwa zile kelele anazopigiwa, haelewi hata yosoma nini. Haya yafanyika. ومنها طلب قراءة الفاتحة في المناسبات وبعد الدعاء وللأموات. Kusoma سورة الفاتحة katika minasaba, ikiwa ni harusi na nikah au baada ya dua, sala al-Fatiha, na pia maiti kwenda kuzika. Sasa hapa hatupingi suratul Fatiha, hata kama makhurafi wana falsafa. Makhurafi wajua wale awamu kuchezea akili zao, waona hao waikataa suratul Fatiha. Hatujasema hivi hivi, tuuliza yafaa kusoma Qur'an chooni? Mtu yuko chooni afanye shughuli zake, huyu kusoma Qur'an ni sawa? Makosa sio? Sasa mtu akisema ni makosa kusoma Qur'ani chooni atakuwa haipinga Qur'an? Ni kuwa pale si mahala pake, sio? Pale haifai kuisoma Qur'an. Sasa hapa pia si mahala pa suratul Fatiha. Suratul Fatiha si mahala pake. Ukisoma mahala pake hakuna matatizo yoyote. Lakini kuna watu wafanya inadi. Juzi tu tumekwenda kuzika jamaa wamekatazwa kuhusu mambo ya bid'a katika janaza. Simama mzee mmoja baada ya swala tu, watu wataka kubeba maiti, ametoka sote Al-Fatiha, kisha angalia, wajua wafanya bid'a alafu hakuna ikhlas. Kumbe watu wamekaa kando wakasema leo tutawaonyesha mawahabi leo. Ati amuonyesha nani wahabi? Hii si sunna, hii ni bid'a. Sasa ashapiga sauti hiyo Al-Fatiha, watie Fatiha, some sura al-Fatiha kisha watie dua kwa sauti. Taib, maiti ende kapelekwe. Sitaonyesha inadi, si nyinyi hamtaki haya mambo tuyafanye. Kisha aje mtu mzima aanze la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kuangalia jamaa wasemaje hawa. Ukimwangalia huyo mtu mwenyewe amesunza ndevu zote, pengine kama zimbakia basi kile kijembe kilikuwa hakipati, zikabaki baki mabato mabato, lakini kanyoa kila kitu. Sasa mbona hushadidii katika sunna huku ukafuata sunna za kipenzi chetu Mtume Muhammad sallam, una nguvu sana wazipeleka katika uzushi katika dini. Hawa watu wa bid'a nyinyi mwaona wamekoseshwa ule utamu wa sunna. Leo akimuona mtu ameweka ndevu achukia, akimuona mtu amevaa kanzu amenyanyua kidogo achukia, lakini yeye ajifanya mbele kabisa katika mambo ya bid'a. Si mwanzo ungeanza kumfuata Mtume sallam katika sunna hizi ambazo ziko wazi dhahir, we huna. Lakini katika bid'a yuko mstari wa mbele kabisa. Mtu mzima hawezi kukaa chini akafikiria ninalolifanya ni sawa kweli, lipo katika dini hili, kama ni kheri kweli si angelitangulia mimi Mtume Muhammad sallam.
Haya, na kuna bid'a nyingine ambao watu wafikiria ni sunna, wakifika makaburini haya washazika. Hawa ni wale ambao wataka sunna, hatuelekeni qibla tuombe dua. Nani aliyesema sunna kuambiana hivi? Hakuna sunna hii. Hapo hapo mlipo muombeeni dua yule maiti, mwende zenu, kila mmoja kivyake. Asa juzi kuna mmoja aniletea mashtaka, nilikwenda mazishini, wakasema haelekeni qibla, mimi nikaenda zangu qibla, nikaelekea mlango wa makaburi ule, kile qibla kile chaelekea huko mlangoni huko, basi waelekee qibla, tukaelekea huyo, nikaenda zangu polepole huyo ndo nikatoka. Sema yule imamu wenu bwana ana madharau sana, tumwambie ombe dua aelekee qibla. Si sunna, si ati si sunna, mti kwenye bid'a hata siku moja, lazima si sunna. Basi ikiwa wa kweli mngemuombea pale wakati waziko ule maiti, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma thabbithu, muombee pale. Mshazika, kila mmoja aombe kivyake, si tuelekeeni sote qibla. Hakuna sunna hii, nendeni mkaitafute paka mchoke. Hakuna hadithi inayosema kuwa watu wanapomwombea dua baada ya kuzika waambiwa elekeeni qibla. Hakuna kitu kama hicho. Kwa msiamlizane hivyo, ki vile vile ulivyo, kila mmoja aombe dua, watu waende zao. Jazakumullahu khairan. Suratul Fatiha yatumika vibaya sana, sio njia ambayo yatakikana kutumika. Wallahu almusta'an. Wa minha iqamatul maatim ala al-amwat, maitima kuwasomea maiti, wa sina'atul at'imati wastijaru al-muqri'in, tengeza chakula, kuajiri wasomaji Qur'an. Na nataka tuelewane kitu kimoja hapa. Tukizungumzia hitima hatuzungumzii ikhtilafu ya maulama kuwa thawabu ya kusoma Qur'an yamfikia maiti au la. Maanake makhurafi waleta hii katika suala hili. Tuseme mimi mmemsomea Qur'ani au nimesoma Qur'ani nikasema nataka hii thawabu ifike kwa fulani katika maiti zangu, mfano. Je, yafika thawabu ama ifiki? Hatuzungumzii hilo hapa. Hilo suala wamekhtalifiana ulama kuwa je, mtu akisoma Qur'ani yamfikie yule maiti au la. Hapa tuzungumza kuhusu ile mkusanyiko ya itima mnaoifanya nyinyi, mkasoma vile mnaovisoma, au kwa namna ile mnaosoma Qur'ani kwa kukusanyika vile, kisha mkasema haya thawabu tumpelekee maiti. Hatuzungumzii suala la kuwa Qur'ani yafika kwa maiti au la. Hitima ni kitu kingine, hapa kina sura fulani hivi cha mkusanyiko ule ambao watu huja pale, kukaandaliwa na chakula, watu wakapewa, asomeni sasa hivi, alafu haya tuwapelekeeni. Sasa hapo ndo kwa mabida hapa. Wakaandikwa wasomaji Qur'ani, yazumuna anna dhalika min babil aza, wadai katika mlango wa aza ile kupewa pole wale waliofiliwa, au anna dhalika yanfa'u almayit, au kwa hilo jambo lamnufaisha maiti, kile kitendo anachokifanya cha mnufaisha. Wa kullu dhalika bid'un la asla laha, ni bid'a na uzushi hauna msingi wowote. Wa asar wa aghlal ma anzala Allahu biha min sultan, misirisiri tu makongomeo kujifunga ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrisha. Wa minha al-ihtifalu bil munasabat ad-diniyya, miongoni mwa bid'a kusherehekea minasaba ya kidini, kama munasabati al-Isra wal Mi'raj wa munasabati al-hijrah an-nabawiyya. Wa hadha al-ihtifalu bitilka al-munasabat la asla lahu fi ash-shar', kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, kusherehekea kusema kwa Isra al-Mi'raj ni tarehe 27 Rajabu, kwa tusherehekea mwanzo aslan haikuthubutu hiyo tarehe. Na hapa pia watumia maneno sawa, ona wapinga Isra al-Mi'raj wala wacheni uongo. Tunachokikataa ni kuwa nyinyi mwasema ilitokea tarehe fulani mkaika munasaba wa sherehe kama hiyo, makosa. Isra al-Mi'raj ilitokea lini? Allahu a'lam, Mtume sallama kutajia, wala haikuchukuliwa ile siku kuwa nini ni siku ya kusherehekea. Wa min dhalika ma yuf'alu fi shahri Rajab min al-ibadat al-khassati bihi, yale yanayofanywa katika mwezi wa Rajab, wakahusisha baadhi ya ibada fulani hasa na mwezi wa Rajab, Katatawu'i bis-salati was-siyam fihi khassa, kama kufanya sunna za swala na siyam hasa kwa ajili ya Rajab. Ama ikiwa mtu yuwafunga Jumatatu Alhamis kama kawaida yake, si kwa ajili ya Rajab, la bas, yuswali sunna zake la bas, lakini ameswali swala fulani hususan kwa ajili ya Rajab au somo fulani hususan kwa ajili ya Rajab, fa innahu la mizata lahu ala ghairihi min ash-shuhur. Rajab haina miza na miezi mingine katika miezi ya mwaka, ni katika ashhurul hurum, lakini sio kuwa yahusishwa na ibada fulani, la fi siyam wassalati wadhabhi linnusuki fi wala ghairi dhalik, si katika somo wala swala fulani au kuchinja vichinjo wala chochote kile katika ibada haihusishwi. Wa min dhalika al-adhkar as-sufiyya bi anwa'iha, adhkar za kisufi kwa aina zake mbalimbali, ganjul arshi, vitu gani vile watunga tunga, kuna nyingine mna ziko nyingi hivi. Alafu kila tariqa ina adhkar za kivyake, hizi zote bid'a, kulluha bid'a wa muhdathat, li'annaha mukhalifa للأذكار المشروعة في صياغها وهيئاتها وأوقاتها. Sababu za khalifu adhkar zilizokuwa sunna katika namna, katika sifa yake, katika nyakati zake, tofauti kabisa na sunna ilivyo. Wa min dhalika تخصيص ليلة النصف من شعبان بقيام ويوم النصف من شعبان بصيام، kuhusisha usiku wa nusu ya Shaaban kuswali swala ya usiku na mchana wake kufunga. Fa innahu lam yathbut an an-nabi sallama fi dhalika shay'un khasun bihi, haikuthubutu chochote ambacho chahusishwa na siku hii. Wa min dhalika albina'u ala alqubur watikhadhuha masajid, kujenga juu ya makaburi na kuyachukulia misikiti, katika bid'a mbovu walizozizua Rafidha wakawafuata Sufia katika hili. Wa ziyaratuha liajli tabarruki biha, na kuzuru makaburi yale kwa makusudio ya kutabarak na makaburi kama yale. Watawassulu bilmauta, na kutawassal kupitia kwa maiti. Wa ghairi dhalika min al-aghrad ash-shirkiyya, na mingineyo katika mambo wanayoyafanya ya kishirikina. Wa ziyaratu nisa'i laha, na wanawake kuyazuru makaburi yale. Maa anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam la'ana zawarati al-qubur, pamoja na kuwa Mtume sallam amewalaani wanawake wanaozuru makaburi. Walmuttakhidhina 'alayha almasajida was-suruj, na wale wanaojenga misikiti juu ya makaburi wamelaaniwa, na mataa yale wakayatengeza. Watu hutengeza kama taa za Christmas zile za kumeremeta zile juu ya makaburi, wakaingia kwenye laana, waliyadhu billah. Wa khitaman naqul, wacha tuyamalize insha Allah katika kikao tutakachokuja insha Allah taala, sababu naogopa nitapita pita tu haraka haraka kwa sababu kumaliza sina haraka hapa. Na mayuamalu bihi almubtadi'a, wacha tuje tupazungumzie insha Allah katika kikao kitakachokuja. Kwa haya maelezo ya mayuamalu bihi almubtadi'a yatakayoelezwa kwa makini sana. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.